Tunasema nono, bakuluna aba biko dangereux pour cause de sûreté publique. Kama tunabatia mu makala, batafua fujo, batatoka. Nipenda kuambia bakongomani kusema opération hii tunianja kwanja njo mu Kinshasa comme zone pilote, mais tutenda nayo mwinchi muzima.
Constant Mutamba, jina ambalo limekuwa maarufu katika historia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Kama waziri wa sheria, Mutamba amekuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha mfumo wa sheria wa nchi hii na kutekeleza sheria kwa kadri alivyoweza. Kutokana na msimamo wake wa kupingana na makundi ya kihalifu kama vile KULUNA, amejiweka katika nafasi ya kiongozi mwenye nguvu na msimamo thabiti katika suala la usalama na sheria. Mpenzi mtazamaji wa Songwe TV1, nikukaribishe katika makala haya yanayokwenda kuangazia maisha ya Constant Mutamba ambaye ameushangaza ulimwengu kwa msimamo wake juu ya sheria. Jina langu ni Christina Laitoni, msimuliaji wa makala haya. Mwandishi ni James Sanka. Karibu. Constant Mutamba alizaliwa Aprili 24 mwaka 1988 katika eneo la Lomami, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alikulia katika mazingira magumu wakati ambapo nchi ilikuwa ikikabiliana na machafuko ya kisiasa na kijamii. Hali hii ilimfanya kuwa na hamu kubwa ya kuleta mabadiliko katika jamii yake kupitia taaluma ya sheria. Familia yake ilikuwa na mzizi wa heshima na utawala wa sheria. Kwa hivyo alifundisha umuhimu wa haki na sheria tangu akiwa mtoto. Mutamba alisomea masomo ya sheria katika chuo cha Protestant University of Congo na baadaye alisafiri kwenda nje ya nchi kwa masomo ya juu katika taasisi za kimataifa. Aliweza kupata ujuzi mkubwa kuhusu sheria za kimataifa, haki za binadamu na utawala bora. Alivutiwa na mabadiliko ya sheria za nchi yake na alijiandaa kuwa sehemu ya mabadiliko hayo kwa kutumia maarifa aliyonayo. Baada ya kumaliza masomo yake, Mutamba alianza kazi katika sekta ya sheria. Alipewa nafasi ya kufanya kazi katika ofisi ya serikali, akiwa na jukumu la kuhakikisha kwamba sheria na taratibu za kisheria zinazingatiwa. Aliingia katika utawala wa serikali na akajulikana kwa ufanisi wake katika kutekeleza sheria na kushughulikia masuala ya kiutawala. Alikuwa mmoja wa wanasheria wachache waliokuwa na uwezo wa kusimamia kwa ufanisi masuala ya kisheria katika kipindi hicho cha machafuko. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi alimteua Constant Mutamba kuwa waziri wa sheria. Uteuzi huu ulionyesha jinsi alivyokuwa na imani kubwa katika uwezo wa Mutamba kwa kuleta mabadiliko katika sekta ya sheria. Katika nafasi hii, Mutamba alikusudia kufanikisha mabadiliko makubwa ya kisheria, kuhakikisha kwamba sheria zinafuatiliwa na kutekelezwa kwa ufanisi. Kama waziri wa sheria, Mutamba alikabiliwa na changamoto nyingi, hasa katika mazingira ya kisiasa ya Kongo. Alikuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba sheria za nchi zinazingatiwa na kwamba haki za raia zinaheshimiwa. Hata hivyo, alikumbana na changamoto kubwa kutoka katika makundi ya kihalifu, hasa KULUNA, ambayo ilikuwa ni tishio kubwa kwa usalama wa taifa. Katika kipindi chake kama waziri, Mutamba alifanya juhudi kubwa za kuzuia vitendo vya uhalifu na kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanachukuliwa hatua kali za kisheria. Alikuwa na msimamo mkali katika suala la uhalifu. Aliamini kwamba adhabu kali zitasaidia kuondoa makundi ya kihalifu na kuleta utulivu katika nchi hii. Moja ya matukio yaliyompa umaarufu waziri huyo ni adhabu ya kunyonga vijana wapatao 170 wanaotoka katika kundi la kihalifu KULUNA. Lilikuwa kundi la vijana wenye tabia ya kufanya uhalifu hasa katika miji mikubwa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Walikuwa wanahusishwa na unyanyasaji wa kijinsia, mauaji na uharibifu wa mali za watu. Mutamba aliamua kuwaadhibu kwa njia ya kunyongwa kwa lengo la kuonyesha msimamo mkali dhidi ya uhalifu na kuhakikisha usalama wa raia wa Kongo. Hatua hii imezua mjadala mkubwa, wakati baadhi ya wananchi waliona kwamba ilikuwa ni hatua sahihi ya kupambana na uhalifu. Wengine wamekosoa vikali wakisema kwamba ilikuwa ni ukiukaji wa haki za binadamu. Hata hivyo, Mutamba alijivunia hatua hii, akisema kuwa ilikuwa ni lazima kuchukua hatua kali ili kuondoa vitendo vya uhalifu na kuhakikisha amani inarejea nchini humo. Constant Mutamba amejulikana kwa msimamo wake mkali kuhusu sheria, imani thabiti ya utekelezaji wa sheria lazima uwe wa kivitendo na kwamba uhalifu lazima udhibitiwe kwa njia ya kudumu. Amejua kwamba ili kuwa na amani na usalama wa taifa, lazima sheria ziheshimiwe na wote waliovunja sheria wafikishwe mbele ya vyombo vya sheria. Hata hivyo, licha ya msimamo wake mkali, Mutamba alieleza kwa mara ya kwanza umuhimu wa haki za binadamu, akisema kuwa serikali lazima ihakikishe kwamba watu wanapata haki zao na kwamba hakuna mtu anayeweza kunyanyaswa au kunyimwa haki kwa kisingizio cha kupambana na uhalifu. Aliandika na kusema kwamba haki za binadamu ni sehemu muhimu ya utawala wa sheria, ingawa mara nyingine aliandika kauli zinazoweza kutafsiriwa kuwa ni kutofautiana na maoni ya kimataifa kuhusu haki za binadamu. Mutamba alikubaliana na wazo la ushirikiano wa kimataifa, lakini alikuwa na mtizamo wa kipekee. Aliamini kwamba Kongo inapaswa kujisimamia yenyewe katika utekelezaji wa sheria zake bila shinikizo kubwa kutoka kwa vyombo vya kimataifa. Hata hivyo, alikubali kwamba ushirikiano wa vyombo vya kimataifa kama Umoja wa Mataifa unaweza kuwa na manufaa katika kupambana na uhalifu wa kimataifa na katika kuboresha mfumo wa sheria nchini Kongo. Moja ya mafanikio makubwa ya Mutamba kama waziri wa sheria ni kuanzisha mabadiliko ya sheria za kimahakama. Alifanya juhudi za kuhakikisha kwamba mahakama za Kongo zinatekeleza sheria na kwa uwazi na haki. Aliweza kuanzisha mifumo ya kisiasa ya kupambana na rushwa na alisisitiza umuhimu wa kuwa na utawala wa sheria bora.
Hata hivyo, Mutamba alikumbana na changamoto nyingi. Uongozi wa serikali ya Kongo ulijaa changamoto za kisiasa na alikabiliana na upinzani mkubwa kutoka kwa makundi ya kisiasa na ya kijamii. Ingawa alifanya juhudi kubwa katika kuimarisha mfumo wa sheria, baadhi ya hatua zake kama adhabu ya kunyonga zilipokelewa kwa upinzani mkali kutoka mashirika ya haki za binadamu kama Amnesty International na jumuiya ya kimataifa. Constantine Mutamba ni kiongozi aliyejizolea umaarufu kutokana na msimamo wake mkali katika utekelezaji wa sheria. Amekuwa mmoja wa viongozi wa kipekee wa serikali ya Kongo, akiongoza katika kipindi kigumu cha kisiasa na kijamii. Ingawa alikumbwa na upinzani wa changamoto nyingi, Mutamba alisisitiza umuhimu wa sheria na usalama wa taifa. Historia yake inaonyesha jinsi sheria inavyoweza kutumika kama zana ya kudumisha utawala wa sheria na kupambana na uhalifu. Lakini pia inadhihirisha changamoto zinazojitokeza katika kutekeleza sheria katika mazingira magumu ya kisiasa. Msimuliaji wa makala haya, jina langu ni Christina Laitoni. Mwandishi ni James Sanka.